Standard Radio, lakini pia mwanafamilia wa Evening Jam. Mambo yako hivyo, My Everything ndo hii ambayo tumeanza nayo humu ndani. Lakini bwana Saimo, mbona kama upo kimya?
Ah, da kweli bwana, si unajua kwa taarifa zimenifikia hapa bwana, ndo naziwaza najaribu kuzichakatua na nini na nini.
Mm.
Ah, naona safi,
Mhm.
Wewe tulia tu.
tumeumbiwa vitu vingi, kwa hiyo mwisho wa siku sio kesi, inabidi tuishi navyo tu.
Mhm.
Eh, najua wengi watajiuliza mbona unamsikia Nyaungo hapa na nini,
Haya bwana.
Waje
Nyaungo tena kama mwanafamilia wa Evening Jam.
imekuwaje kiraka kabisa.
bwana. Hivyo hivyo unajua nishaifanya hiki eh?
Ah, sio umeshawahi.
Eh.
Nadhani siku ya kwanza mi nafanya hichi kipindi tulikuwa wote.
Mm.
Ah, siku ile ambayo aha nilifanya.
Tulikuwa wote. Kwa hiyo nadhani
Yaani nilifanya hiki kabla sijavumisha kwenye Zinduka.
aha.
Kwenye okay.
Nilifanya nilimind wakati natoka.
Kwamba ulishanogewa kabisa yani ushajitengenezea ki.
Unajua hii utawala.
Ulishapapenda.
Hii ilikuwa utawala. Nilifanya yani wakati naanza kazi hapa.
Mm.
Mm.
Kipindi cha kwanza kabisa kupata ilikuwa hii. Lakini nimefanya vipindi vyote hapa.
Aha.
Vyote unavyovijua wewe hapa. Vyote.
Mm.
Mhm.
Mm.
Yaani vyote.
Ndo maana ya kiraka sasa.
Ah, sasa ukilaka wengine sasa hivi nimeshabadilika tena. Sitaki tena ukilaka.
Sawa, twende na everything ya Ali Kiba.
Mhm.
Twende nayo eh. Uchambuzi kidogo kutokana na leo bwana, ni siku kubwa kwa mzee King Kiba.
King Kiba anajiita hivyo.
Ali Swaleh Kiba, mtoto wa Kariakoo.
Mm.
Ehe, twende naye sawa.
Aha. Na mmeanza hapo na My Everything.
Ehe.
Yeah.
Dada yangu Lecho akaniambia bwana leo birthday ya Alikiba, na mimi wakati nafungua kipindi nilisema hapa afu nimesahau.
Mm. Mm. Aha.
Aliponiambia pia nikasema ah, mwenyewe bwana si Team Kiba.
Aha.
Mimi hapo mimi waga sijifichi, mimi Team Kiba.
Mm. Eh. Ni Team Kiba kabisa, dam dam.
Na mimi nimemwambia dada, nikamwambia dada bwana anza na hii, japo naye alikuwa na nyimbo yake anataka kuanza nayo.
Mm. Lakini Ali Kiba vile vile.
Alikiba yeye mwenyewe si ndo creator.
Aha. Mm.
Ila mimi nimemwambia bwana hebu anza na hii. Kwa nini unajua nimemwambia anze na hiyo?
Aha.
My Everything Alikiba mwenyewe anasema katika mahojiano yake mbalimbali kwamba ni miongoni mwa ngoma ambazo yani ngoma zake bora alizotunga hazijawahi kutungwa tena mpaka leo katika mziki wake anavyosema mwenyewe.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa mimi sijajua wewe mwenyewe mtu wa mziki, sijui kama ukisikiliza unaweza kusema chochote kuhusiana na ngoma hiyo.
Hiyo My Everything sana. Ah, kwanza nadhani ni ngoma pia ambayo Kiba kajaribu kutupiga. Yaani ni ngoma ambayo kwanza imebeba jina la Kiingereza ambalo si yaani si lugha yetu hapa Tanzania, na kuna namna labda ambavyo katika kuitengeneza pia mpaka anapata hiyo My Everything, huenda alikuwa amepitia changamoto nyingi sana, ama kuna namna ambayo alitengeneza akaona da, hii ni nimetengeneza katika IQ kubwa sana.
Sio lugha yetu. My Everything.
Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa ni ngoma ya kwangu ambayo itabaki kwenye kumbukumbu yangu kwamba ni ngoma kali, lakini pia ni ngoma ambayo nadhani haitakuja kutokea kama yenyewe, japo ziko nyingi ambazo sisi tunaziona ni kali kuliko hiyo.
Kabisa. Sasa sawa. Sasa kwa sababu ziko nyingi na muda wenyewe ni mchache, au tunaweza kupiga story.
Mhm. Ah, tuendelee.
Kiba bwana sasa hivi ana miaka 20 plus katika mziki.
Mm. Mhm.
Yani ile rasmi sawa, unaweza kusema 2005, 2006, lakini ana miaka 20 plus.
Mhm.
Ngoma zake za awali kabisa aliwahi kuimba na Dully Sykes.
Mhm. Mhm. Mm.
Hiyo ngoma haijaenda mjini.
Mm. Mzee amesifa.
Yani kaitoa lakini haijaenda mjini, lakini ni moja ya ngoma zake nzuri.
Eh.
Na historia yake anasema kwamba alikuwa Dully Sykes alikuwa anamsikia anaimba kwa sababu wale si watu wa Kariakoo.
Mhm. Yeah, sure.
Baadaye akaja akamwambia njoo unaimba basi akatunga ile ngoma wakaimba wote.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ngoma ambazo tayari zimempa angalau zimeanza kumuonesha.
Mm.
Kuna ngoma inaitwa Njiwa.
Mm.
Ngoma hiyo analalamika dakika 5 nzima anamuimbia njiwa wake. Yaani kama Lecho, kuna siku Lecho alikuwa ananipa story fulani hivi.
Ah. Aha.
Sisemi Lecho, tulia hivyo hivyo.
Mwambie
Usitoe siri za
Story si.
friji
kambi.
Story mimi friji nagandisha.
linagandisha ili.
Lakini alikuwa ananipa hizo story wakati mwingine mimi sio anaandika movie.
Aha.
Basi kwa taarifa yako ile story yako nimeandikia movie. Sijakutaja wewe lakini ila nimeandikia.
Lakini story tumetumia, content
Nimeandikia movie.
Okay, sawa.
ishapatikana.
Tulikaa hivi tulikaa na wewe siku ile? Yes, pale.
Yeah, sure. Mhm.
Unakumbuka ile?
Mm, mm.
Nimeandikia. Sasa Njiwa ikaja kumtambulisha vizuri sana Alikiba. Fanya vizuri na nini.
Yeah, sure. Mhm.
Lakini Tusu limekuja mwaka 2006.
Mm. Mhm.
Nani huyo tena jamani, sisi tuna mambo yetu. Robert?
Mhm. Hapana, ni mtu tu, twende naye tu, haina shida.
Sawa.
Aha.
Kutusua kabisa ilikuwa mwaka 2006 mara baada ya uongozi wake wakati wa Guru Ramadhan Naji, yeye ndio alikuwa meneja wake.
Mhm. Mhm.
Na ile albamu yake ya kwanza ya Cinderella ambayo imetoka mwaka 2006, ngoma yake ambayo alikuwa anajua kabisa yeye Alikiba anaweza kutusua Ni ngoma ya Nakshi Mlembo ambayo ikamshirikisha yule Hakim 5.
Mhm. Mhm. Nakshi Nakshi.
Unaipata ile Nakshi Mlembo.
Yeah, naifahamu.
Lakini Guru kamwambia a hii ngoma bwana hapana. Weka ngoma hii Cinderella. Na kweli alivyoweka pu.
Na ndo imebeba jina la album na pia ndo ngoma ambayo imefanya vizuri pia katika albamu hiyo.
Lakini naibeba jina la album ya katika album ile.
Yeah.
Lakini ukiangalia ngoma yake katika albamu yake ya kwanza, mimi ushahidi nao, huwezi kuskip hata ngoma moja bwana Sahim pamoja na dadangu.
For sure. Ninayo hata pia mimi naisikilizaga mara.
Unaye? Mimi nitaje ngoma tu ama tatu za ile album. Kuna Makimuga.
Mark Munga, Mark Buga.
Kuna ngoma inaitwa Mali Yangu. Kuna hiyo Cinderella. Nakshi Mlembo. Njiwa.
Njiwa pia ipo ndani.
Alafu ile Alikiba minalia sikuoni mwezi.
Sikuoni mwenzio.
Umeona kazi hizo tu kwanza.
Bwana,
Hapo kuna ngoma gani ambayo unaweza kusikia?
hapo mpaka hapo sijaona kwa sababu zote zinanigusa na ngoma pia ambazo katika playlist yangu kila siku tatu lazima ziingie.
Lazima zilie. Na akaenda hivyo mwaka 2008 akatoa albamu nyingine ya pili inaitwa LK for Real. Sasa hapo niwaambie kitu kimoja. Dada ndo namalizia, usijali.
Recho sasa najua Recho anavolalamikaga kuhusu mimi pia atalalamika kuhusu wewe kwa sababu mwenyewe anakula dakika zake nyingi sana kwenye masuala ya muziki.
Lecho ndo mwenyekiti hapa, kwa hiyo inabidi muombe. Najua. Najua akiwa mtu akiwa host kule, najua.
Na mwisho wa siku lazima mtalipia kwa hizi dakika ambazo mmezitumia.
Bwana tunamzungumzia mfalme wa muziki.
Na ndo kazaliwa leo, ni birthday yake,
Okay.
Ndo naenda kumalizia.
ndo maana twende sawa.
Mwaka 2008 katoa albamu nyingine inaitwa LK for Real.
Okay.
Mle kuna kitu kinaitwa kama hadithi, hadithi na hadithi ya hadithi leo, kamshirikisha Mr. Mimi. Sasa ile ndio imemfanya akutane na Robert Kelly maarufu kama R. Kelly na kwenye ile Hand Across the World.
Kwenye ile ngoma yao aliimba, yeah, Across the World.
Ambao wapo, yes, wapo wasanii wengi wengi na Fally Ipupa kina nani. Mara baada ya hapo kwa haraka haraka ile albamu ndio ipo ngoma yako Napenda Kula.
Napenda kula, usiniseme tunaipa.
Ile usiniseme LK for Real.
Usiniseme.
2009. Hapa 2009 sasa ndio Chibu D naye pia anatoka.
Chibudenga.
Kuna story nyingine behind ya huko, akawa huko siwezi kuingia kwa sababu muda wake hapa wa opening introduction.
Muda.
Mara baada ya hapo imeenda 2011 akatoa Dushelele, akatoa na hiyo My Everything. 2012 akaacha muziki.
Kabisa kwanza.
Akakaa miaka miwili. Baada ya kukaa miaka miwili watu wakawa wanamtaka, ndio jina la King Kiba limekuja. Bring back our King.
King, King, yeah.
Sasa hilo akaenda nayo hivyo hivyo slogan yake, lakini Marehemu Ruge akacheza pati kubwa sana, wakaenda kutoa mwana Dar es Salaam. Si umeona?
We
Noma.
mwana jeuri.
Noma.
Sema kipindi hicho sasa katika vitu nilivyokuwa naviona katika video, yani kuanzia hapo sasa zilikuwa kali, lakini pia hata content ya nyimbo inayoimbwa na video unaiona kwamba da kweli.
Angalau video ndio zinakuwa nzuri. Na video unaiona.
Na ile ngoma haikufanyikia hapa nadhani.
Nimeskip South Afrika Kusini na Godfather ndio ambaye ameshoot ile video.
Yeah, for sure. Yeah.
Nimeacha tu kuzungumzia kwa sababu najua ningekula muda wa dadangu hapa, naona niangalia. Naenda haraka haraka. Sasa baada ya hapo ikaja akatoa Chekecha Chekecha Cheketua.
Aha. Cheketua, yeah.
Ilikuwa mwezi wa Ramadhani nakumbuka sana, wakati nafanya kazi Mlimani City, kuna mtandao mmoja wa simu.
Oh yeah, chekete, chekete.
Baada ya hapo sasa alitoa ngoma wabunge, viongozi wote mbalimbali. Najua na wewe pia na huyu dadangu sio alikuwa mkuu wa chuo wakati huo, mlicheza hiyo ngoma.
Aha.
Katoa ngoma inaitwa Seduce Me. Ilipendwa sana.
Seduce me like nadhani nilikuwa shule.
Ulikuwa shule 2018 sasa hivi.
Sio chuo, shule. Yeah, nilikuwa shule.
Basi shule,
Tulikuwa shule.
Yeah.
basi baada
Tulikuwa shule.
Na ndo moja kati ya ngoma yangu ambayo ilikuwa always napenda kuisikiliza compared to hizo ngoma zingine, ilikuwa ni hiyo.
ya hapo wakaja na Christian Bella, wakatoa na Gharamia, nimesubiria sana na mambo mengine yakaenda.
Nagaramia, yeah, sure.
Alikiba bwana na story naye nyingi sana hapa, yani siwezi kuzimaliza, najua muda wake huo umeisha. Lakini hivi sasa ndio kama ambavyo mlivyoona. Humo ndani kuna mashup moja imefanyika ile Coke Studio, yupo Nio, yupo Morris Kilia, mnafahamu yule wa Uganda, yupo bwana mmoja anaitwa nimemsahau, yupo Nigeria, alafu yupo na Alikiba, yupo na Mkenya Kothe na mdada mmoja wa Msumbiji.
Yeah, sure. Na Alikiba mwenyewe. Na Kote, yeah.
Noma. Noma sana hiyo mashup, siku moja nitakuja kuwawekeni hapo mkianza kipindi kwa sababu tayari nimeshakula muda wake.
Yeah.
Lakini hii bwana story za Alikiba haziishi.
Na ndo Alikiba pia amefanya juzi kati, kuna mtu kagomea interview.
Lakini bwana we, nani yule Baraka?
Wa huko kwetu huko Sukumani bwana.
Baraka. Yule Msukumani.
Ah,
Hivi dadangu na dadangu yule. Huyu ujue upande mwingine dada.
yule wa kule pia.
Huyu upande mwingine dada, upande mwingine shemeji.
Ehe.
Kuna Kaka zangu wameoa kule. Kwa hiyo nawafahamu sana hawa ndugu. Wana hasira wakati mwingine.
Wana hasira za karibu, wana paniki za kufa mtu.
Alafu misimamo
Da.
Akusikie binti Mabula sasa.
makubwa. Bwana, stori za Ali Kiba ni ndefu dadangu.
Haya, muda wenu umeisha.
Kwa hiyo unaniruhusu? Ah, sawa, nilijua.
Nilijua tu hata mimi mwenyewe.
Ehe.
Bana sawa, sisi tunashukuru kwa uchambuzi huu hapo. Nadhani pia kwa yule ambaye ni fan pia wa Ali Kiba, lakini pia yule ambaye alikuwa afahamu vitu vingi kuhusiana na Ali Kiba kwa namna moja ama nyingine ameweza kufahamu. Na tumeanza rasmi na hiyo nyimbo ama tumeanza rasmi na huu uchambuzi kwa sababu tu leo ni siku ambayo King anasherehekea.
Moja ya mafanikio pia waambie King Music pamoja na wana ile studio yao kubwa sana pale Mikocheni.
King Music.
Nikienda Dar es Salaam nitakutumia picha.
Naelewa mambo hayo.
Lazima nifike pale.
Hapo sina utata kabisa.
Basi.
Hatuna neno na hatuna shaka kwa hilo.
Sawa.
Sawa bana, sisi tuendelee na vitu vingine Recho.